Kongowea oye! Kongowea oye! Kongowea harambee! Na muko wengi. Kongowea harambee! Weka kidole juu ndio tuone Kongowea harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Unajua huyu Kasongo nilikutana naye Wednesday. Alikuwa amekuja Ol Kalou. Mimi nilikuwa naangalia, ninaongea nikiangalia mbele. Nikaanza kuongea, nikaongea, nikaongea. Kuangalia nyuma nikaona Kasongo. Nikaona ndio huyu Kasongo mwenye tumekuwa tukitafuta. Mtu amejificha siku nyingi. Sijaonana naye siku nyingi. Nikamwangalia macho kwa macho. Kamera kama hii nikamwambia, wewe Kasongo wewe. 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 Wewe Kasongo wewe. Nakuheshimu lakini tunamheshimu lakini tunamheshimu lakini na wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kongowea oye! Huyu Kasongo tunamwambia hatumwezi kumwogopa kwa sababu siku ile alikuwa anakimbia, analia sana, amefinywa na Uhuru Kenyatta akitafuta watu wa kusimama na yeye. Sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Tuliongozwa na Rigathi Gachagua, tukapigia yeye kura zaidi ya 47% ya kura zake zote. Sasa tumemwambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na unajua mimi na Rigathi Gachagua pale Mount Kenya tumeshika yeye mahali fulani anasikia uchungu. Tumeshika mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Wacha nione watu wanasema tufinye. Mwisho, mimi nataka niwashukuru sana watu ya Nyali, constituency ya Nyali, kwa sababu ya kutupatia kiongozi huyu, kiongozi shupavu, kiongozi shujaa, kijana huyu anaitwa Mohamed Ali. Huyu Mohamed Ali ametishwa. Huyu Mohamed Ali amepatiwa pesa, lakini amesema yeye atasimama na ukweli. Aliambia William Ruto, huyu kijana, by the way, hapa Mombasa mtu anaweza kusimama mbele ya Kasongo kama mimi amwambie mimi nakuheshimu lakini sikuogopi, ni huyu Mohamed Ali. Aliitwa na Kasongo akaambiwa, wewe Mohamed Ali, mimi nataka nikupatie hii pesa uende useme huko two term. Yeye akauliza Kasongo, wewe Kasongo wewe, kama saa hii unasema na huko term ya kwanza watoto wapigwe risasi ya mguu, tukikupatia term ya pili tutapiga risasi wapi? Tutapiga risasi wapi? Atapiga risasi wapi? Sasa na nyinyi nataka mkae kadi. Hiyo risasi amesema tupigwe ya mguu, nyinyi nataka mpige risasi ya kura mara moja, aende nyumbani. Zamani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tulikuwa tumesema huyu Kasongo aende Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Tumepigia watu nyumbani Sugoi, wamesema hamutaki. Sasa mimi nataka niwaombe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mkitengeneza hii serikali yenu, mnifanye minister wa interior ili nisaidie watu ya Sugoi. Badala ya kuweka yeye Sugoi, tuiweke yeye Kamiti, kwa sababu hiyo ni mtu ya kufungwa. Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe.
I will go faster now. Senator Daniel Maanzo.